Nda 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 abayangu bahele bahele kuchanya tukalina nani tukalinu Yesu andekile ndi mwene nda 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 abayangu bahele bahele kuchanya tukalinu nani tukalinu Yesu andekile ndi mwene ndali wakufwa huyu tumugimye umwana wanguluvi aha Bayuda aha Bayuda ndali wakufwa huyu tumugimye umwana wanguluvi aha Bayuda aha Bayuda. Nene sungenyame nene ndapulike lukani ne sungenyame nene ndapulike lukani nene sungenyame kukilabu ndapulike lukani nene sungenyame nene ndapulike lukani nene sungenyame nene ndapulike lukani nene ndapulike lukani ndige nene nyele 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 ndige nene nyele onyele kwa Yesu ndige nene nyele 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 ndige nene nyele onyele kwa Yesu. Utulasi ndivaleche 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 utulasi ndivaleche onyele kwa Yesu ndigenene nyele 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 ndigenene nyele onyele kwa Yesu. Utugimbi ndivaleche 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 utugimbi ndivaleche onyele kwa Yesu ndigenene nyele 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 ndigenene nyele onyele kwa Yesu. Abadala ndivaleche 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 abadala ndivaleche onyele kwa Yesu ndigenene nyele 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 ndigenene nyele onyele kwa Yesu. Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma aha tuli mugati Yesu tukwinoma tukwinoma tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma.
Asante. Asante. Makofi kwa Wanyalukolo. Amen. Ndeni mkakae. Nani msemaji wa Wanyalukolo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni banda la Wanyalukolo. Wanyalukolo ni watu wanaotoka mkoa wa Iringa na Njombe. Na chakula chetu cha kwanza ni mhopelecho. Mhopelecho hapa ni mahindi mabichi, maharage mabichi na njegere mbichi, yani ambazo hazijakauka shambani. Yanaiva. Yanaiva.
Mabichi, fafanua ubichi.
Mabichi ni kwamba yamevunwa shambani kabla hayajakauka. Yale ya kuchoma yale ndio napika kando.
Yes. Amina.
Na ya mateke. Hapa ni nyama ya ng'ombe.
Nyama, weka maiki vizuri watu wasikie.
Hapa ni nyama ya ng'ombe ile ambayo Matemba naipenda. Muonyesha nyingi zaidi kwa sababu atarudia tena tu.
Huyu ng'ombe mna mkia wake au hata kichwa?
Sema tu haujachanganywa hapa lakini huko pembeni. Hii ni nyama ya ng'ombe ambayo hii ndio ukisikia ukienda kwa Mbena kwa Mnyalukolo yote, hiki ni chakula, ni mapishi ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo unapikiwa kwa namna hii. Hapa ni kuku wa kienyeji. Hapa ni kuku wa kienyeji. Kwa inachomwa, inaweza kakaangwa lakini vile vile inaweza kachomwa. Kiasili hii hapa imechomwa. Na hapa ni viazi vile vya chips vile sasa hivi vimechemshwa, yanaitwa matosani. Matosani.
Nataka kuongelea hii. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni mboga ya Wanyalukolo ambayo tuna kwa mama mzazi. Ni nyama hizi tumeunga tetele. Na hii ni nyama ya ng'ombe. Hatu ile neno dogi ile mna tunasa nyama ya mbwa. Hakuna nyama ya mbwa. Wanyalu hatuli nyama ya mbwa. Ni kwamba
Mmeacha lini?
tumeacha, yani ni kwamba kuna wazungu ambao walikuja wakiomba kula chakula kwetu, wakauliza wamepika chakula gani? Kuna mmoja akasema hivi, tumepika wali na dogi.
Hey.
Wao wakajua wazungu dogi ni mbwa, sisi hatuli.
Basi sio wakajua dogi ni mbwa.
Sasa wao si ni dogi ni mbwa, sisi maharage. Hizi sisi nyama sasa. Na hapa pana mboga ya figiri ambayo tunaitumia. Hii mboga ya figiri. Na hii hapa ni mboga ya mnafu, ni chungu chungu fulani hivi, mnafu. Na hiki ni kivelege, ni mahindi ambayo yanalowekwa, yanakaa siku tatu ndo tunapiga. Na hiyo ni nyapula ambayo ni mboga za maharage ambazo za kunde zimekaushwa, halafu zinatumika kwa wakati ule wa msimu ambapo mboga za majani zinakuwa hazipo. Hizo ndo tunatumia hiyo. Na hii hapa. Hiyo hapo ni mchicha, huu hapa ni mchicha. Na hiyo hapo ni derega lina. Asante, tunachako sawa. Vyote hivi ni vya kwetu. Bagia zipo za kunde ambazo zinakuwa zimeandaliwa na kunde, na hapa ni viazi vingapi. Ndio baba. Na
Singida mjiandae, Singida mjiandae.
hapo hapo mahindi mabichi.
Hapa hizi zinaitwa ng'ing'i. Hizi zinaitwa ng'ing'i. Hii hapa ni mizizi. Hii hapa hizi ng'ing'i zimechemshwa, hizi bado hazijachemshwa. Lakini hiki zamani kule ilikuwa zinapikwa zaidi wakati wa njaa. Ikitokea wakati wa njaa, lakini sasa hivi baada ya miaka karibuni kimekuwa ni chakula cha kawaida na watu wanakula kwa ukumbusho na wanavipenda sana. Tahadhari tu, unaweza kumaliza sinia zima peke yako. Usikie kushiba. Lakini ni nzuri. Ukimsikia Mnyalukolo yote kama hajafika hapa bado. Haya, hapa haya ni matunda. Sasa hapo naomba fundisha jinsi ya kumenya. Unaminya alafu unaminya huku. Minya huku inatoka yenyewe huku juu. Haya. Haya ni matunda. Hii matunda ya kwanza haya hapa yanaitwa misasati. Yana uchachu uchachu, yanaitwa misasati. Hii inaitwa haya una mungunya mungunya kama pipi. Halafu kuna mbegu katikati unaitoa. Hii hapa ni misada.
Hii misada pia ni matunda ambayo hii ni misada ambayo nayo ni matunda ina ladha nzuri kama biskuti fulani hivi. Misada. Na hii hapa, hii ndio Big G, vinaitwa vioo au nikisema
Asante Wanyalukolo.
Asante. Hapa kuna chakula chetu kama Wanyalukolo, kuna mkate wa kikinga au tunasema ni mkate ambao unatengenezwa kwa kutumia ngano asili bila kukobolewa. Kwa hiyo ukila huu mkate unapata vitu vingi sana ndani ya huu mkate, utakuwa na nguvu kama mtumishi alivyoongea pale madhabahuni. Wale wanaopata matatizo wanakuwa hawapati kwa sababu nguvu nyingi zinakuwa zinapatikana katika huu mkate pia.
Umemaliza mamangu, leta maiki yangu. Tutarudi.
Nyele, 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 nigenene nyele, onyele kwa Yesu.